E bwana mtazamaji wa Simulizi Media, tunaambiwa kuishi kwingi ndiko kuona mengi. Ni siku chache tu ambazo Harmonize ameweza kuwasili nchini Kenya kwa show ile yake pamoja na Eric Omondi, lakini yote yameweza kuenda mrama. Hii ni baada ya vita vikali sana kuweza kuibuka kati yake Eric Omondi na Harmonize, na hata Eric Omondi kuweza kuumizwa vibaya sana. Na kama picha na ambayo iliweza kupakiwa na Nairobi Gossip Club, mtandao wa kijamii ambao una post stories za kutrend pale Instagram wa Nairobi Gossip Club, uliweza kupost picha kadhaa na video kadhaa zake Harmonize na Eric Omondi. Na katika picha hiyo kwenye screen yako utaona wazi na bayana kuwa Eric Omondi ana alama ya kuwa punched katika mdomo wake na ameweza kuumia vibaya sana. Na alama hii ameweza kuweka wazi ya kuwa ni Harmonize ambaye ameweza kumpiga ngumi na hata kumfanya hivyo. Kwa sasa tunavyoongelea habari hizi, Harmonize yuko korokoroni na ameweza kukamatwa na maafisa wa polisi kwa makosa ya kutohudhuria club na ambazo tayari amekuwa ameshalipwa ili aweze kuenda na kuperform. Na hata hivyo pia makosa mengine makubwa ameweza kukamatwa nayo ni ya kuweza kumpunch Eric Omondi kwa mdomo wake. Na hata hivyo Nairobi Gossip Club waliweza kupost picha hizi na video hizi kadhaa wakiweza kucaption "Harmonize at Kileleshwa Police Station. Eric Omondi is accusing him of assault. Amenipiga ngumi kwa uso." Hayo ni maneno yake Eric Omondi ambaye amenukuu akisema amenipiga ngumi kwa uso, hatoki jela mpaka lawyer wangu afike. I use my mouth to tell my jokes. Watu kadhaa wameweza kucomment wakisema kuwa hii huenda ikawa ni kiki tu ama clout ambayo wanajaribu kuikimbiza Eric Omondi pamoja na Harmonize. Lakini kwa mtazamo wako wewe mtazamaji wa Simulizi Media, je, unalichukuliaje suala hili? Je, unadhani ni kitu gani haswa kinaendelea kati yake Eric Omondi na Harmonize? Na je, unadhani Harmonize ameweza kufanya vyema kwa kumpiga Eric Omondi ama je, unalichukulia vipi suala hili? Uwanja huu wa comment section na kuachia wewe uweze kushare maoni yako nasi.